Wahasibu ndio damu ya kwenye uchumi. Kwa hiyo wahasibu ni watu muhimu sana, kwa sababu kupitia wao ndio uimara mzima wa sekta ya fedha, na uimara wa sekta ya fedha ndio uimara wa uchumi wetu. Fedha zile za maendeleo zinazopitishwa kwenye budget, watu wa mwanzo wanaodeal na hizi fedha ni wahasibu. Kwa hiyo utaangalia umuhimu wa wahasibu kwa maendeleo ya taifa letu.
Mimi naitwa Godfrey Ngura, ni meneja mkuu wa Benki ya Ushirika Kilimanjaro. Tunayo furaha kubwa sana jioni ya leo kujitwalia tuzo na kuwa washindi wa kwanza wa mahesabu yaliyoandaliwa vizuri kwa sekta ya kifedha na kibenki nchini katika makundi ya taasisi za fedha. Kwetu ni ushindi mkubwa sana na ni ushindi wa tasnia nzima ya ushirika nchini. Kwa kweli tumetuma ujumbe kwamba ushirika unaweza, lakini la pili, hakuna ambaye angeamini kwamba taasisi yetu baada ya kupitia changamoto mbalimbali za kimtaji na uendeshaji, ndani ya miaka 3 inakuwa moja ya benki bora inayoweza ikaandaa mahesabu yake vizuri yakahakikiwa na vyombo husika nchini na kuibuka kidedea na kiongoza sekta. Tunayo furaha kubwa sana. Kwanza, kwa niaba ya bodi na management, nitoe shukrani sana kwa wateja wetu, nitoe shukrani kwa wanahisa ambao wameendelea kutuamini, pamoja na historia ambayo sio chanya sana. Na tulipoanza mageuzi haya, benki ilikuwa imepata taarifa za mashaka na zisizoridhisha kwa miaka karibia 10 iliyopita. Lakini ndani ya miaka 2-3 tunatengeneza taarifa za fedha zinazoibuka kidedea kwa tasnia nzima ya kibenki. Ni ushindi mkubwa kwetu. Tunawapongeza wateja wetu, tunawapongeza wanahisa, tunashukuru bodi na management na wafanyakazi, na tunawahakikishia katika mageuzi tunayofanya ndani ya Benki ya Ushirika Kilimanjaro, tunaenda kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika. Hii ni kiashiria ya msingi bora kutokea kwenye Benki ya Ushirika Kilimanjaro kwenda kuanzisha benki bora imara inayozingatia uweledi, ubunifu katika kuandaa mahesabu yake.
Inatoa taswira kwamba shirika letu liko vizuri in terms of preparation of financial statements, utungaji wa vitabu, utoaji wa taarifa na namna gani ambavyo public inaweza ikawa na confidence na sisi kwa kuangalia kwamba third party imeona kwamba TANAPA wako.